Sehemu ya tatu ni pale Al-Imamu Ali bin Abi Talib, na hii ni nukta ya tatu. Nukta ya tatu ni pale Ali bin Abi Talib alipokuwa amepelekwa mbele ya Abu Bakari na Umar, na wakawa wanamlazimisha Ali bin Abi Talib atoe nini? Atoe kiapo cha utiifu juu ya kukubali ukhalifa wa nani? Wa Sayyiduna Abu Bakar. Ndugu zangu Waislamu, tukio hili limeandikwa katika kitabu Al-Imamatu wa Siyasa cha Ibn Qutaiba, lakini vile vile tukio hili limeandikwa vile vile katika vitabu vingi vya maulama wa Ahlusunnati wal Jamaa. Miongoni mwao ni nani? Ibn al-Hadid al-Mu'tazili katika kitabu chake Sharhu Nahji al-Balagha, lakini vile vile katika kitabu Ansabu al-Ashraf, kitabu hichi maarufu cha mwanazuoni Ahmad bin Yahya al-Baladhuri. Maulama hawa wanakili jambo hili, kama vile vile katika Tarikhu Tabari cha Ibn Jariri Tabari amelinakili vile vile tukio hili ya kwamba Al-Imamu Ali bin Abi Talib alichukuliwa akapelekwa mbele ya Abu Bakari na Umari, na wakawa wanamlazimisha aweze kutoa kiapo cha utiifu. Alipochukuliwa akapelekwa mbele ya Abu Bakari na Umar, Al-Imamu Ali bin Abi Talib alimwambia nini Abu Bakar na Umar? Al-Imamu Ali akasema, ana ahaqu bihadha al-amri minkum, mimi nina haki zaidi na hili jambo kuliko nyinyi. La ubayi'ukum, siwapi kiapo cha utiifu katu, wala sikubali juu ya ukhalifa wenu. Wa antum aula bilbai'ati li, bali nyinyi ndiyo mwatakiwa mkubali mimi kuwa ndiye khalifa na munipe kiapo cha utiifu. Akhadhtum hadha al-amra min al-ansar, jambo hili nyinyi mumewapokonya Ansar. Wahtajajtum alaihim bilqarabati min an-nabii, na mkadai ya kwamba mkatoa hoja kwamba nyinyi ni watu wa karibu kwa Bwana Mtume. Wataakhudhuna minna ahli albayt ghasba. Sasa vipi nyinyi mlichukua jambo hili kutoka kwetu sisi watu wa familia ya Bwana Mtume kwa kupora? Mmesema ya kwamba nyinyi ni watu wa karibu na Bwana Mtume na ndiyo maana mna haki ya kutoa khalifa kutoka kwenu, na si watu wa Mansar, watu wa Madina. La. Sasa ikiwa ukaribu ni hoja, kwa nini jambo hili mnalichukua kutoka kwetu sisi Ahlul Baiti, tena mnalichukua kwa kupora? Haya ni maneno Ali bin Abi Talib anawaambia akina Abu Bakar na Umar. Alastum za'antum lil ansari annakum aula bihadha al-amri minhum lima kana Muhammadun minkum, si ndio nyinyi mliodai ya kwamba hili jambo la ukhalifa mna haki nalo zaidi kuliko Ansari watu wa Madina, kwa sababu Muhammad ametoka Maka, kwa sababu Muhammad ametokana na nyinyi. Fa'atukumul almaqada wasallamu ilaykumul amara. Watu wa Madina wakaona sawa, basi wakawaachia uongozi. Wa ana ahtaju alaykum bimithli ma ihtajajtum bihi ala al-ansar. Imam Ali asema basi na mimi natumia hoja hiyo hiyo ya ukaribu wa Bwana Mtume na kwamba mimi natokana na Bwana Mtume kuwapa hoja hiyo hiyo kwamba basi mimi nastahiki zaidi ukhalifa kuliko nyinyi, kwa sababu Bwana Mtume natokana naye mimi, ni mtu kutoka katika familia yangu mimi. Nahnu aula bi rasulillahi hayyan wa mayitan, Sisi ni bora kwa Bwana Mtume tangiwa akiwa hai na akiwa amekufa. Fanswifuna in kuntum tu'minun, kama kweli nyinyi ni waumini basi tupeni jambo letu, kwa sababu sisi ndiyo tuna haki zaidi ya ukhalifa kuliko mtu mwingine yoyote. Wa illa fabau bidhulmi wa antum ta'lamun, lakini la kama basi mnajifanya hamjui, basi ubebeni huo mzigo wenu kwa dhulma, na ikiwa mnafahamu kabisa mnayoyafanya. Umar ibn al-Khattabi aliposikia maneno haya akamwambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, lasta innaka lasta matrukan hatta tubaya, hatukuachi mpaka utoe kiapo cha utiifu. Imam Ali alipomsikia Abu Umar amezungumza maneno haya akamwambia ya kwamba ihlib halban laka shatra washdud lahu alyawma amra yaruddu alayka ghada ama yuraddu alayka ghada thumma qala wallahi ya Umar la aqbalu qawlaka wala ubayi'. Imam Ali akamwambia Umar ya kwamba kama neno unalolisema ewe Umar, Imam Ali Tabani alimwambia maneno ya ajabu, akamwambia ya kwamba kama neno usemalo basi nenda ukamue maziwa ya ngamia, maziwa ambayo nusu yake itakuwa yako, na mkazie kamba, yani unamsaidia leo ili kesho naye akupe uongozi, kwamba wewe hichi unachokifanya unafanya kwa kumsaidia Abu Bakari awe ni khalifa, awe ni kiongozi, ili kesho wewe nawe aje akupe uongozi, uwe ni kiongozi baada yake. Haya ni maneno Imam Ali amwambia Umar ibn al-Khattab. Kisha Imam Ali akamwambia Umar ibn al-Khattab, wallahi, na hapo kwa Mwenyezi Mungu, ewe Umar, sikubali maneno yako na wala sitotoa kiapo cha utiifu kwa nani? Kwa Abu Bakar. Imam Ali alayhi salamu akaendelea, akafikia mahala anasema, Allah Allah ya ma'shara almuhajirin, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, enyi muhajirun, enyi watu mliotoka Maka. La tukhriju sultana Muhammad fil arabi an darihi wa qari baitihi, msiutoe huu uongozi wa Muhammad kwa Warabu kutoka katika familia yake na kutoka katika ka'ri darihi, yani kilembwe cha nyumba yake. Msije mkatoa huu uongozi wa Muhammadi ila durikum wa ka'ri buyutikum, kisha mkaupeleka uongozi huu katika nyumba zenu. Wala tadfa'u ahlahu an maqamihi fi nnasi wa haqqihi, wala msiwaweke mbali watu wake, familia yake, katika nafasi yake kwa watu na haki yake. Fawallahi ya ma'shara almuhajirin, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, enyi watu wa muhajirun, la nahnu ahaqqu nnasi bihi, sisi ni watu ambao tuna haki zaidi na huu uongozi. Lianna ahlul bait, kwa sababu sisi ni watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Wa nahnu ahaqu bihadha al-amri minkum, na sisi tuna haki zaidi na hili jambo kuliko nyinyi. Kwa hiyo Alimamu Ali bin Abi Talibi hakukaa kimya, aliwauliza, akawahoji na akawaambia ya kwamba jambo hili sisi tuna haki nalo zaidi kuliko nyinyi. Imamu Ali hakukaa kimya,